Mbele yenu hapa leo nakuletea kiwanja ambacho kinauzwa. Kiwanja hichi kipo Kibada block 8. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 900 na bei ni milioni 30. Kiwanja kizuri kabisa. Kiwanja kipo kilomita 2.5 kutoka barabara kubwa ambayo inaelekea Chekechea. Lakini pia kiwanja hichi ni kizuri sana kwa sababu ni corner plot, kina barabara mbili. Kiwanja kina mteremko kidogo, kwa hiyo naruhusiwa kufika hapa ukague site, tuweze kukaa mezani tuweze kuzungumza. Neighborhood iko vizuri kabisa, umeme uwapa kama unavyoona. Mtaa mzuri, mtaa umejengeka kabisa. Kiwanja hichi kina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 900 na bei ni milioni 30. Mtaa kama unavyoona, kwa hiyo we unaposema ni bondeni, wenzako wanajenga. Hapa kiwanja kipo kwenye mwinuko, yani mwinuko afu kuna mteremko kidogo, sio mteremko mkali, mteremko kidogo tu. Kwa hiyo kiwanja ni hichi hapa. Mazingira ndo hayo kama unavyoona, ndio maana nachukua video polepole ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa kuna viwanja viwili ambavyo vinauzwa, kwa hiyo utapofika hapa nitakuonyesha viwanja vyote viwili vinavyouzwa. Hapa nilikosimama ni kwenye barabara. Hii ni barabara iliyolimwa hii mipapai na miogo. Hii ni barabara. Kiwanja kinaanzia hapa niliposimama, kiwanja kinatoka hapa kama unavyoona. Kiwanja hichi kizuri kabisa kinatoka mitaa hii hapa, kisha kinaelekea kule karibu na ule ukuta. Kwenye ukuta ufiki, ila unakaribia ule ukuta. Kiwanja ni hichi chenye mijani mijani. Bei ya kiwanja ni milioni 30. Umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Ukubwa ya eneo ni square mita 900 na ni kilomita 2.5 kutoka barabara kubwa ya lami mpaka kufika hapa. Lakini pia kama unauza kiwanja chako au unauza beach plot, godown yard au unapangisha nyumba yako, pia kama unauza shamba, vitu vyote hivyo unaweza ukanipigia kwa 0674285326 au 078302 7994. Unanipata kwa namba hizo. Lakini pia na kuomba huwe na document ambayo inakutambulisha we ni mmiliki halali wa hicho kitu ambacho utachokuwa unakiuza. Na mimi nitafika na nitakuja kukagua hizo document na tutakutangazia wateja na tutakuletea wateja. Wateja ni wengi sana Kigamboni, kumenoga kama unavyoona. Kwa hiyo nazidi kuwakaribisha viwanja ambavyo havina mgogoro. Mzungumzaji ni Dalali Maiko kutoka Kigamboni. Kwa hiyo karibu sana na asante kwa kunisikiliza.